Ndiposa tulete amani kwa watu wetu.
Kenya Roads Board Chairperson Aisha Jumwa is facing legal challenges after a court in Malindi denied her a request to stop the circulation of a viral audio recording. The clip, which dates back to 2016, allegedly features Jumwa insulting a resident, and she claims its recent circulation is damaging her public image ahead of the 2027 Kilifi gubernatorial election. The court, for the second time, found no urgency in her application for an injunction, setting the matter for a full hearing on September 10th, 2025. Supporters of Kilifi Governor Gideon Mung'aro, who were present at the court, accused Jumwa of using legal action to silence political critics.
Vijana wetu wameshikwa kwa sababu ya kuchukua hiyo klipu yake na kuisambaza. Hiyo ni mambo ya kawaida, mtu ukifanya vitu hadharani lazima visambae.
Kama kiongozi mzuri angekuwa pengine angekaa nao wakatafuta solution, wakaongea na wakauliza kwa nini, lakini kwa sababu ni matamshi ambayo uliongea wewe mwenyewe na halafu tena kutumia hayo hayo kupeleka vijana mahakamani, hilo swala.
Hakuna solution, alivisema mwenyewe.
Kama kiongozi kutamka maneno ya matusi mbele ya jamii, unataka tukuchukulieje?
Hatutaki utumie koti vibaya. Siasa tunapenda, tunafanya siasa kwa streets, sio kotini. Siasa ya kotini haitakusaidia. Tuko hapa kuhakikisha kwamba hakuna mahali unaenda na hizo matusi zako, sarakasi zako hazitakupea kura.
Tumia busara na hekima, usitumie koti kwa siasa. Hiyo ni warning tunakupa. Koti ni ya serikali, iwache ifanye kazi yake ya serikali. Siasa ni mchezo mwingine. Kama we umeamua siasa, tucheze siasa, lakini usichukue siasa ukaja ukaipeleka kotini.
Hatukukutuma utukane. Kazi ulifanya mwenyewe, ukatukana mwenyewe, na kama ni kuanguka utaanguka kwa sababu ya malengo yako. Lakini sisi kama watu wa Kilifi tunasema hutatuuzia uoga.
Tenants of Nanak House